Ni matumaini makubwa. Ndugu zangu, kama walivyosema, tunakuja kutoa maoni kuhusu kazi iliyoko mbele yetu ya mjadala kuhusu marekebisho ya shughuli ya vyama vya siasa. Ndugu zangu, jamii yoyote duniani au mfumo wote, jamii yoyote duniani inao mfumo wake wa kuendesha shughuli zake kulingana na mazingira yake. Hata kabila lolote katika kabila lile linao utaratibu wake wa kufanya mambo yake, hata familia inao utaratibu, hata taasisi. Tanzania kama nchi huru na nchi ya kidemokrasia inao utaratibu wake wa kuendesha masilahi yake ili wananchi wake waweze kuishi kwa amani na kujiletea maendeleo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ya kidemokrasia iliyochaguliwa na wanachama na wasio wanachama wa Chama Mapinduzi, au tuseme Watanzania wote kwa ujumla. Vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa na msajili wa vyama vya siasa viliomba ridhaa na kupendekeza mgombea wao, lakini Chama cha Mapinduzi kikaibuka kidedea. Kwa hiyo serikali ile baada ya kukabidhiwa dhamana hiyo, serikali ikaendelea na shughuli zake kwa ajili ya kusudio lile lile la kuwaletea wananchi maendeleo. Kwanza labda nitoe ainisho, nini maana ya chama cha siasa? Tunasema chama cha siasa ni kundi la watu wachache ndani ya jamii ambalo linaongozwa na itikadi yao moja, wakiwa na makusudi na lengo la kukamata hatamu za dola. Hiyo ndiyo kazi, ndiyo ainisho la chama cha. Kazi kubwa ya chama cha siasa ni kukamata hatamu za dola na kuunda serikali. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Serikali ya CCM ilipounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo serikali ikawa na katiba ya nchi ambayo katiba ya nchi inaeleza kutekeleza mambo yote haya yaliyoko mbele yake. Sasa katika uendeshaji wa serikali tulipoanzisha vyama vya siasa, mnakumbuka ikatungwa sheria ambayo yenye sura 258 mwaka 92 ya kuanzishwa vyama vya siasa. Sasa msajili wa vyama vya siasa aliwekwa kwa kusudio la kuregulate na kuendesha utaratibu wa vyama vya siasa kulingana na hitajio lililopo, kwamba hitajio linabadilika kulingana na mazingira. Haya yanayobadilishwa, yanayoongezwa kwenye vyama, kwenye uendeshaji wa vyama vya siasa yanakuja kulingana na hali ilivyo. Wote mnajua Watanzania waliozaliwa miaka ya 50 na waliozaliwa miaka ya 60 na waliozaliwa 70 na 80 tunaunganishwa na sheria za nchi, lakini mitizamo yetu na IQ yetu inatofautiana kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Uongo kweli? Na kwa sababu dunia inaenda spidi, si ndio? Maendeleo ni makubwa. Leo hii Watanzania hawalalamiki mafuta ya taa kupanda bei, wala hawalalamiki koroboi hazipatikani wala chemli. Wanalalamika kwamba nguzo za umeme zimewaruka na bili ya umeme ni kubwa. Maana yake ina reflect nini? Ina reflect Watanzania kwamba ni modern, wanahitaji vitu vya kisasa, na supply zinazotumika kutokana na umeme ni pamoja na mitandao na laptop nini na nini. Kwa hiyo Watanzania hao hao wanaendana na dunia inavyokwenda, kwa maana constructively na destructively, kwa maana kwamba watakuwemo waovu na wasio waovu.
Tunataka vyama vya siasa ambazo ni taasisi za umma ziwe imara na madhubuti kama taasisi za umma za wananchi ambazo zimepewa dhamana ya kutenda kwa niaba ya umma. Tunataka kuona vyama vya siasa ambavyo vinatambua ya kwamba umoja wetu wa kitaifa ni muhimu zaidi kuliko Lakini ujenzi huu wa ulinzi na usalama na amani unakuja iwapo kama vyama hivi vitakuwa vimeweka mifumo thabiti ya kidemokrasia ndani ya vyama vyenyewe na kuhakikisha ya kwamba iko mifumo inayohakikisha ushiriki na ushirikishwaji wa wanachama katika vyama hivi. Upo utaratibu mzuri wa kupata viongozi katika vyama hivi. Uko utaratibu mzuri wa mapato na matumizi ya fedha za vyama hivi, fedha ambazo ama zinatoka kwa serikali ama zina taasisi imara na madhubuti. Najua inawezekana hatujafika huko, na ndiyo maana tunataka kuweka utaratibu mzuri wa kisheria utakaotusaidia sisi kama taasisi za umma, vyama vya siasa kukua. Sheria ya vyama vya siasa ambayo tunaitumia sasa ina historia ndefu kidogo. Ilianza mwaka 92 wakati mfumo wa vyama vingi ulipotambulishwa na kuanzishwa hapa nchini. Ilifanyiwa marekebisho mara ya kwanza mwaka 94 kabla tu ya uchaguzi mkuu wa kwanza wa mwaka 1995. Ilifanyiwa tena marekebisho mwaka 96, marekebisho ambayo yalitambua kwamba utaratibu wa ruzuku uzingatie wale ambao wana wabunge na madiwani. Ikafanyiwa tena marekebisho mwaka wa 2002 ambapo sheria nyingi zilifanyiwa mapitio. Ilifanyiwa tena marekebisho mwaka 2009 ambapo mambo kadhaa yaliwekwa mle ndani, ikiwemo makatazo mbalimbali, ikiwemo matumizi ya lugha zisizofaa, matusi, kashfa, uchochezi, kwa sababu vyama vina wanachama. Kwa hiyo vyama lazima vitambue kuwa na lugha yenye staha inayojenga mshikamano ni jambo kubaki kama ndugu, jamaa moja wa Tanzania, na tuna nchi moja tu ambayo tunaishi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marekebisho ya mwaka 2009 yalihakikisha ya kwamba mambo haya ya kutuleta pamoja na mshikamano na kuhakikisha ya kwamba vyama vyetu kwa namna yoyote havitakuwa sehemu ya kuleta vurugu, uvunjifu wa amani, uchochezi, matusi, vitu ambavyo vinaweza vikatuletea taharuki na vurugu katika nchi yetu. Lakini pia marekebisho ya mwaka 2009 yaliweka kwa mara ya kwanza utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anakagua vyama hivi vya siasa, kwa sababu hizi ni taasisi za umma na si tu zina lengo la kushika mamlaka ya dola, lakini pia zina utume ndani yake. Mzungumzaji wa kwanza amezungumzia swala zima la itikadi na vinataka kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki kupitia vyombo vyao vya nchi na mamlaka ya nchi kukagua fedha, mapato, matumizi na udhibiti mzuri wa fedha hizo za umma. Na haya yalikuwa yanakuja kama sehemu ya kuanza kutibu matatizo ambayo yalikuwa yameanza kuonekana wakati huo tangu tumeanza mwaka 92, uchaguzi wa kwanza wa mwaka 95 na uzoefu wa uchaguzi wa mwaka 2000, uzoefu wa mwaka 2005 na sasa marekebisho haya yalikuwa yanakuja ya mwaka 2009. Kulikuwa kuna kipindi vyama hivi vilikuwa vinakaguliwa na wakaguzi wa hesabu binafsi, na uzoefu unatuonyesha kwamba vyama vilikuwa wakati mwingine vinafanya mambo ambayo hayakubaliki na ni kinyume na desturi na tamaduni nzuri za uongozi na maadili, na wakati mwingine hesabu hizi zilifanyiwa ujanja ujanja, lakini tukumbuke hesabu hizi ni hesabu ambazo ni hela hizi za Watanzania, na wakati mwingine fedha za chama zilitumika kunufaisha viongozi mmoja mmoja wa vyama. Kwa tukasema mtu pekee ambaye anaweza akatusaidia kusema pesa iliyoingia kwenye chama hiki, pesa ya walipa kodi wa Tanzania imetumika ndivyo ama haijatumika sawa sawa. Kwa hilo lilikuwa mwaka 2009. Lakini pia marekebisho madogo yamefanyika mwaka 2010, na hapo ilikuwepo mambo kama makubwa mawili, mojawapo likiwa ni la kuwalinda watoa taarifa Watoa taarifa ambao wanatoa taarifa kwa msajili kuhusu matendo yanayoendelea kwenye vyama yanayovunja sheria ya vyama vya siasa au yanayokiuka misingi ambayo imewekwa kwenye sheria hii, masuala ya uwajibikaji, masuala ya matumizi ya fedha za umma katika vyama hivi. Lakini jambo lingine lilikuwa ni matumizi na gharama za uchaguzi. Hili lilikuwa mwaka 2010. Sheria hii imechapishwa na ndio toleo linalotumika sasa hivi mwaka 2015. Lakini kama mnavyofahamu, sheria huwa sio kwamba inadumu muda wote na inapaswa kuendana na wakati. Inapaswa iboreshe kulingana na mazingira yaliyopo, na uzoefu wa kutoka mwaka 2009, 2010 mpaka sasa 2019 ni miaka 10. Yamekuwepo mambo mengine ambayo yameongezeka na yanahitaji usimamizi wa kisheria kuhakikisha ya kwamba tunabaki katika mstari wa kisheria na kuhakikisha ya kwamba yote ambayo tunayafanya yako kwa mujibu wa sheria.
Leo hii kama ninavyosema, mwalimu akifufuka atashangaa nchi hii, kwa sababu yeye alijenga msingi, Mungu akamchukua. Uongo kweli? Hakuacha magorofa Kariakoo kama haya, na aliacha hata Wakuria waimbi taarabu, leo wanaimba taarabu. Aliacha Waha wanawake hawawezi kuendesha magari, lakini leo wanaendesha magari. Literature yangu hii maana yake nini? Kwamba the demanding situation inatengeneza fikra za watu kuendana na dunia inavyoenda. Kwa hiyo kila siku tunapofanya mabadiliko, lengo letu ni kubwa, ni kuwaweka Watanzania katika mazingira ambayo ni comfortable na ambayo ni rahisi wao kujiongoza na kujitawala. Na ndio maana chini ya demokrasia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, taasisi zake zenye dhamana zikiwemo vyombo vya dola, zikiwemo taasisi za elimu, zikiwemo taasisi za huduma, zinafanya kazi kulingana na matakwa ya jamii iliyopo. Sijui kama naeleweka mpaka hapo. Kwa hiyo basi, msajili wa vyama vya siasa kazi kubwa anayofanya, anaendana na hitajio la Watanzania ili tuweze kusonga mbele. Mtaangalia kwenye haya yote yanayojadiliwa, yanayopotoshwa, utaona kwamba ni shida. Kwa mfano, serikali ya jamhuri haikujiweka madarakani, ilichaguliwa, na ilipochaguliwa ikaingia madarakani, ikapewa maelekezo kulingana na katiba ya nchi kwamba ifanye kazi, na inapofanya kazi inataka kutimiza kanuni zake. Kwa mfano.